الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, Shekhe wetu Sheikh Uthman, mudir wa markazi hii ya Salahuddin, Sheikh Wakati, Sheikh Hashim Madenge, Sheikh Muhammad hapa, mdogo wangu machachari Sheikh Shafi, dai na muhadhiri mkongwe na mkubwa mashallah, Sheikh Haruna Mbese, mama yetu Mama Aisha Sururu, dada yetu Mama Ismail, dada yetu Dada Mayasa. Niseme ya kuwa na Waislamu wote kwa ujumla, napenda niwaamkie kwa maamkizi bora ya Kiislamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimefurahi sana kualikwa kuwa mgeni rasmi katika hafla hii tukufu, adhimu, adimu na muhimu, kuja kuweka jiwe la msingi katika madrasa ambayo inatarajiwa ndani yake kusomeshwa na kuhifadhishwa Qur'ani tukufu hapa Mbondole. Na kwa kuwa nimealikwa kuwa mgeni rasmi, na mgeni rasmi siku zote hawi na mawaidha, Sheikh Shafi kasema mengi sana hapa, watazingatia wale wenye mioyo ya kuzingatia. Niungane na Sheikh Shafi, niungane na Sheikh Wakati, niseme ya kuwa katika nchi za Afrika Mashariki, nchi ambayo wafanyabiashara wake wakubwa kuwa ni Waislamu ni nchi ya Tanzania. Alhamdulillah, mimi nimeweza kuzunguka Afrika Mashariki yote. Katika nchi za Afrika Mashariki, Tanzania tunaongoza kuwa na wafanyabiashara wakubwa Waislamu. Mkifanya research, ingieni katika Google, mkagoogle wenyewe muangalie matajiri top 10, wale 10 bora akina nani, mtakuta kama sio saba nzima au wanane kuwa ni Waislamu, basi wanaweza akawa wote 10 ni Waislamu. Lakini cha kusikitisha, hakuna waumini wenye hali mbaya kama waumini wa Kiislamu wa Kitanzania. Ni masikitiko makubwa sana kuona matajiri wakubwa hawako mstari wa mbele katika kuwekeza akhera. Na ndiyo maana leo harakati hizi wachangiaji wakubwa ni Waislamu, tena watu wanyonge ambao wanachanga haba na haba hujaza kibaba. Nyinyi ni mashahidi kuwa hata misikitini, michango ya misikiti, ukarabati wa misikiti, umeme wa msikiti huwa hutolewa na nyinyi wenyewe tu, na Allah ametubariki na mambo yanaenda na Uislamu Tanzania unaendelea kusonga mbele. Sasa ingelikuwa matajiri wa Kiislamu wangeliamka wakawa hawana uoga wala hofu katika kuusaidia Uislamu kwa mali zao katika nchi yetu hii, pengine tungelipiga hatua za mbele zaidi kuliko hivi ambavyo tumepiga hatua. Ndugu zangu, niseme neno la mwisho kisha nijibu risala. Neno la mwisho ni kuulizeni hadithi, ni kuulizeni suali ambalo alipata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwauliza masahaba zake, aliwauliza hivi: ni nani katika nyinyi anapenda zaidi mali yake mwenyewe aliyoichuma au anapenda mali ya kurithi? Kila mmoja hapa anapenda chake au anapenda cha wenzake? Ni cha kwako. Kila mmoja hapa ulipo unatamani Allah akujalie uchume mwenyewe, uwe bilionea au usubiri urithi kwa baba yako. Kipi unachokitamani? Uchume mwenyewe. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipouliza maswahaba swali hilo, masahaba akasema bila shaka kila mmoja wetu anapenda kuwa na mali yake mwenyewe. Hatutamani kila mtu asubiri akae na ufukara aje kurithi kwa mzazi wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, kama hivi ndivyo ilivyo, basi mali yako ya haki, mali yako iliyo ya kweli kabisa ni kile ulichokitanguliza katika akaunti ya akhera. Niwaambie matajiri wa Kiislamu katika nchi ya Tanzania, nikiwa hapa Mbondole tarehe 21 mwezi wa 8 mwaka huu 2022, niwaambie ya kuwa tajiri wa kweli ni yule aliyejaza katika akaunti yake ya akhera. Ikiwa utamiliki akaunti mbalimbali katika benki mbalimbali ndani na nje ya nchi, ili hali katika akaunti yako ya akhera inasoma sifuri, wallahi wewe ni fukara nambari moja katika ulimwengu huu. Na ikiwa nyinyi matajiri mnakubali ya kuwa iko siku mtaondoka duniani, mtakufa, basi mwenye akili anatanguliza mali yake ili iweze kwenda kumsaidia huko akhera. Lakini vinginevyo, kama utajitia ni bakhili, ukajitia ni chuma, ukajitia bolten nati, wamejisemea vijana watemeke bolten nati, yani ni nati iliyokosa hata spana ya kufungua. Wallahi alazim, utakwenda akhera ukiwa mwenye kupata hasara. Akaunti yako ya kheri inasoma sifuri, pengine akaunti yako ya maovu na madhambi husoma full tank, na huku watoto wako watarogana, watauana, watapelekana mahakamani kukutia mpaka aibu wewe. Angalia watoto wa fulani wanavyoburuzana mahakamani kwa ajili ya mali ya baba yao. Message sent. Baada ya kusema hayo, ninaomba nijibu risala ya mudir wa markazi hii. Ameniomba mambo matatu. Jambo la kwanza, nipaaze sauti yangu kuambia Waislamu wapenda kheri, wapenda Qur'ani, popote pale walipo duniani, hapa pana markazi ya Kiislamu, madrasa yenye vyumba vinne, madarasa manne, ofisi na vyoo bado havijajengwa, na jengo limeishia katika linta. Imefika hapa ilipo kwa nguvu ya hawa Waislamu wanyonge wenye kutoa shilingi ndogo ndogo. Natoa wito huku nikimwomba Allah subhanahu wa ta'ala, atakayeitikia wito huu akaja kumalizia jengo hili, ya Allah, ya Rahman, ya man allama alquran, ninakuomba umpokelee miito yake yote hapa duniani. Kila atakachokuomba mja wako huyu hapa duniani, yeye, wazazi wake na familia yake, ya Rabbi, wapokelee maombi yao na dua zao, usizirejeshe hata kidogo, muda wa kuwa wametupokelea ombi letu la kuja kumalizia Madrasatu Salahuddin. Ama jambo hili ninalichukua tena, nitaendelea kulisemea kwa watu mbalimbali ninaowajua insha Allah. Jambo la pili, wameniomba kutumia media yetu ya Kishki Online TV kutangaza jambo hili. Hili pia nimelipokea na limepita.
Na ninamwagiza kijana wangu mkurugenzi wa Kishki TV yule pale anayeniangalia akuandalieni kipindi maalum wewe na Sheikh Mbese, muje mzungumze, ikiwezekana iwe live au iwe recorded, mzungumze na nyinyi Waislamu waweze kusikia maombi yenu hayo. Ninawaomba vijana wa Kishki TV wa rekodi jengo hili wakati wanazungumza mashekhe watakapokuwa studio, pia muwe mnaonyesha kile kinachosemwa. Jambo la mwisho, wameniomba kwa mlezi. Sisi mashekhe ni walezi takriban wa vituo vingi sana, na hatuwezi kukataa. Kiuhalisia mlezi ni Allah, sisi ni sababu tu. Nasema yote nimeyakubali kwa taufiki ya Allah, na namwomba Allah nisaidie katika hili. Nina ombi moja kwa Sheikh Uthman na Sheikh Mbese na kwa Waislamu wote kwa ujumla. Ndugu yetu Sheikh Ramadhani kwa uhakika ametuonyesha na amenikumbusha mwanawachuoni mmoja anasema, fali an arafa at-tarikhu ausan wa khazraja falillahi ausun qadimuna wa khazraju fakun min haulai alhawariyin wal ansari linusrati dini alazizi alghaffari wa linusrati an-nabiy almukhtari. Ikiwa tarehe historia ya Kiislamu inatuambia kuna masahaba wanaume majemedali wanafahamika kwa jina la Aus na Khazraj, basi tufahamu ya kuwa zama hizi pia tuna wenye kufanana na Aus na Khazraj. Tukio la ndugu yetu kumiliki banda hili la mabati, namuuliza Sheikh wakati hapa ndio anapokaa, kwa sababu sikudhani kama ndo nyumba anayokaa, imekaa kama mithili ya gari fulani hivi, chini pameshuka kama vile gari na mbele pamenyanyuka, na joto ambalo limekwisha anza katika jiji hili la Dar es Salaam. Ninaomba kwa ruhusa yenu, nikishamaliza zoezi la kuweka jiwe la msingi, mimi na nyinyi na waandishi wa habari tukashuhudie tukio la nyumba yake lilivyo, alafu niseme chochote kuambia Waislamu. Anastahiki ndugu Ramadhani kupata zawadi ya kuwa na nyumba nzuri kuliko hii, kwa sababu angeuza nyumba yake Sheikh Uthman, eneo hili angeliuza, angepata bei gani kwa haraka haraka? Takriban milioni 4 ashajenga angalau vyumba viwili hapa, lakini ameona aishi kwenye nyumba ya mabati, ni nyumba mbovu, nyumba ambayo wallahi kwa wengine wanafugia kuku zao na mifugo yao. Yeye amesema nakaa hapo potelea pote, natoa eneo langu lenye thamani ya shilingi milioni 4 kumkabidhi Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na huenda Allah akimfungulia yeye ndio Salahuddin naye kapaa zaidi. Mwisho ndugu zangu, michango imetolewa kadri ya Allah alivyojalia, na haipendezi mgeni rasmi ambaye anasema ni dai, mlinganiaji wa Kiislamu, na yeye asichangie chochote. Mashekhi hapa wamechangia, Sheikh Wakati, Sheikh Muhammad hapa, Sheikh Hashim Madenge kachangia, dada yangu Mayasa kachangia, mama yangu Mama Aisha Sururu kachangia, Mama Ismaili pale naye kachangia, na nyote mmechangia. Ingawa leo nimeona wanawake wanawapiga bao wanaume, na siku zote wanaume na wanaume wenu huwa mnapigwa 3-0 na kina mama katika mambo ya kheri. Nyinyi ni mabingwa kupenda Simba na Yanga, nyie mabingwa wa kupenda vyama vyenu vya siasa, kwenye dini mko nyuma. Haiwezekani mwanamke aliyeolewa ana mume anayemsimamia katika maisha yake, ndiye anayempa hela ya kula na matumizi, eti leo atoe 300,000, atoe 500,000. Wanaume wazee wa utopolo na ukolo wamekaa kimya. Malazima umalizie. Ukisema utopolo tutakwambia huyu mkolo, ukisema ukolo tutakwambia huyu utopolo. Kwa hiyo nasema wazee wa utopolo na ukolo kwenye dini hawataki. Na mimi nilikuwa nafuatilia huu mchango leo, wanawake wametupiga bao. Lau Sheikh Muhammad hapa Allah mhifadhi asingetoa mchango wake wa milioni 1, tungekuwa tayari sisi wanaume Tushaaibika. Na nisema Sheikh Muhammad si wa kwenu, yuko Haitebo huyu. Waislamu, baada ya kusema hayo, nami inshallah natoa sadaka kwa ajili ya wazazi wangu wawili waliotangulia mbele ya haki, shilingi milioni 1 inshallah. Baada ya kusema hayo, niko tayari sasa kuweka jiwe la msingi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Wahid, wahid, اثنين, ثلاثة. Bismillahirrahmanirrahim.
Takbir.
Allahu Akbar,
Takbir. Takbir.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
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 Takbir. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Lile zoezi letu la kuweka jiwe la msingi tulilokuwa tumesubiria kwa muda mrefu sana, inshallah leo limekamilika inshallah kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wangu inshallah tufanyie dua.
Tusomee yaliyoandikwa hapa, tuombe dua.
Na inshallah tunaomba kila mmoja awe makini, tunasoma kilichoandikwa hapa inshallah kwenye jiwe letu la msingi inshallah. Na atakayesoma hapa atakuwa ni shekhe wetu ambaye ni mudiri wa madrasa yetu hii inshallah, Sheikh Othman. Karibu.
Yaliandikwa, anasema bismillahir rahmanir rahim. Jiwe hili la msingi la jengo la kituo cha Kiislamu cha Salahuddin limewekwa na muhadhiri wa kimataifa na mkurugenzi wa taasisi ya Al-Hikma Foundation Sheikh Nuruddin Muhammad Ahmed Kishki leo tarehe 21 mwezi wa 8 2022 Mbondole Ilala. Takbir! Takbir! Sheikh, tupatie dua inshallah.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Allahumma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma yassir, Allahumma yassir, Allahumma yassir li ahli markaz Salahuddin. Allahumma yassir lahum kulla asir, fa inna taysira kulli asirin alayka yasir. Allahumma sahhil lana wa lahum mimma nurid ونجنا جميعا مما نخاف. اللهم جاز المحسنين خيرا. اللهم جاز كل من تبرع لهذا المركز. اللهم وجاز لمن تبرع هذه الأرضية أخانا رمضان. اللهم كمل هذه المدرسة، اللهم أتممها لهم يا أكرم الأكرمين يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.